Unaendesha gari alafu ikawaka ile taa ya check engine, haimaanishi kwamba hilo gari sasa limeharibika, haimaanishi kwamba sasa linatakiwa litupwe kwa sababu sasa limeshakuwa halifai tena, ila ni kwamba inakuwa inakuambia upaki hiyo gari pembeni, ufungue bonnet, uangalie ni nini ambacho kinaweza kawa kina changamoto kwenye hiyo gari. Vivyo hivyo hata sisi binadamu tunapokuwa tunaendelea kuishi kwenye maisha, tunakutana na changamoto nyingi sana. Unajikuta umepambana, vitu vyako haviendi, unajikuta unakata tamaa, unajisikia kuchoka, unajisikia tu kulala. Ukikaa ukiangalia unakuta mambo yako wewe hayaendi, ya wenzako yanaenda. Ukikaa huku unakatishwa tamaa, yani kila mtu anakuona yani kama vile umezingua, unajiona kwamba haupo sawa, unaona kama ndoa yako imekushinda. Ukiangalia huku biashara inakusumbua, unadaiwa kodi, unadaiwa madeni na kila kitu. Wakati mwingine vitu vyako vilikuwa vinaenda vizuri tu, lakini ghafla tapu haviendi vizuri, una ada na kadhalika. Sasa inapokuwa inatokea mambo kama hayo yote, kuna wakati unajikuta sasa wewe akili yako inazima, unajiona kwamba umekata tamaa, huwezi kufikiria kitu. Ile pale huwa ni alama kwamba unatakiwa utulie, akili inajilinda, ina kama inajizima kujilinda, na ni alama ya kukwambia kwamba unatakiwa upate msaada kusudi uweze kujua ni nini kinaendelea. Inapokuwa imetokea kwamba kuna shoti kubwa ya umeme imetokea sehemu, wale TANESCO au watu wa umeme wanachofanya cha kwanza ni kufika na kuzima umeme lile eneo, ili kusudi kuzuia maeneo mengine yasipate changamoto. Hata akili yako pia inapokuwa imetokea umekumbana na changamoto kubwa, sehemu zako fulani za kwenye akili huwa zinazimwa ili kusudi kuiruhusu akili iweze kukabiliana na changamoto ambayo imekukuta na baadaye kuweza kukusaidia wewe kuweza kufix. Sasa watu wengi huwa hatuelewi hicho, na ndio maana nimeandaa session wiki hii hapa siku ya Jumapili mwezi huu wa 7 ambayo tutaifanya live kabisa kupitia TikTok. Hiyo session tutajoin kama wiki iliyopita, na watu wengi mlilaumu ya kwamba hamkupata taarifa mapema. Kwa hiyo tutaweza kuongelea kwa pamoja ni namna gani unatakiwa ufanye unapokumbana na changamoto ili kusudi uwe sawa, kwa sababu tuna watu ambao wanapotea wadogo, watu wanajiua, watu wanajinyonga kwa sababu mbalimbali. Topic yetu itakuwa ni kwamba it's okay not to be okay. Ni sawa kabisa kutokuwa sawa, na ni sahihi kusema kwamba siko sawa wakati hauko sawa. Jamii yetu kuna namna imetufunza kuweza kutufanya tuwe tunataka tuwe sawa tu hata kama hatuko sawa, na inawezekana hatueleweki tunapokuwa tuko sawa, lakini ili tuweze kujitendea haki sisi wenyewe, tukae tu discuss sisi na watu wengine ambao watajoin kutoka Zambia, kutoka Zimbabwe, kutoka kuna watu wa South Africa ambako kama last week tuweza kuongea, na tutakuwa tunaongea kwa lugha rahisi kabisa ambayo utaweza kuelewa. Kwa hivyo nategemea kwamba nitakuona TikTok hiyo Jumapili kuanzia saa 10. Na kama unahisi kwamba hii video inaweza kumfaa mwingine au session inaweza kumfaa pia mtu mwingine, pia mkaribishe aweze kujoin. Asante sana. See you there.